Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ddini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'du. Watukufu wa Islam, watukufu kina mama na wale wote ambao wanafuatana na darasa letu hili juu ya somo letu la mafunzo ya kumkosha maiti. Hivi sasa ndiyo muda muwafaka, na wengi wanakuwa wanajiuliza tunaendeshea somo hili kitabu gani? Tunasema kwamba tunaendeshea somo hili mkarara wetu huu binafsi unaoitwa Taalimu Ghasli Almayiti. Na leo hii tukiwa tuko mwishoni kabisa kwenye mlango babu ziyaratil kuburi, mlango ambao unahusiana na kuyatembelea makaburi. Kwenye darasa letu hili tutajua hukumu ya kuyatembelea makaburi. Je, ni sunna, ni karaha, ima ni haram, ima ni mubaha? Na pia tutajua kwenye mlango huu, je, inajuzu wanaume kuyatembelea makaburi kinyume na wanawake, au kwa wanawake ni karaha au ni sunna au ni haramu? Fuatana na sisi inshallah, yote hayo utayafahamu ndani ya muda mfupi biidhnillah. Na tunaanza kwa hivi vifuatavyo: ziyaratul kuburi, kuyatembelea makaburi. Ziyaratul kuburi, kuyatembelea makaburi, allati dufina fiha muslimuna, ambayo wamezikwa ndani yake Waislamu, mandubatun, ni jambo lenye kusuniwa, lirijali, kwa wanaume, bil ijma'i, kwa makubaliano. Tunasema kwamba kuyatembelea makaburi ambayo wamezikwa Waislamu ni jambo lenye kusuniwa kwa wanaume kwa ijma'i, kwamba wanazuoni wote wanakubaliana wanaume ni sunna kwenda kuyatembelea makaburi ambayo wamezikwa ndani yake Waislamu. Ziyaratul kuburi, kuyatembelea makaburi, allati dufina fiha muslimuna, ambayo wamezikwa ndani yake Waislamu, mandubatun, ni jambo lenye kusuniwa, lirijali, kwa wanaume, bil ijma'i, kwa makubaliano ya wanazuoni wote, duna takhasisin, pasina kuhusisha, yaumin muayyanin, siku maalumu, ka yaumi idin, kama siku ya Idi, fakat, basi, kwamba mtu akaifanya kawaida kwenda kuyatembelea kwake makaburi ni siku ya Idi hadi Idi kwa kuitakidi ndiyo sunna, bali sunna hii iko kila wakati, kama utaenda usiku, utaenda mchana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hata siku moja katika uhai wake hakuonekana akihusisha ziara ya makaburi, yani kwenda kuyatembelea makaburi kwa wakati fulani au siku fulani kinyume na siku fulani au wakati fulani. Bali siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa kalala na Mama Aisha, akaja Jibrilu akamwambia, nenda makaburini ukawaombee dua maiti. Mtume sallallahu alaihi wasallama akatoka pasina kumwambia Aisha wapi anakwenda. Aisha alikuwa kalala, lakini ndo mtu mwenye ivu mwingi, kalala kwa tahadhari. Sasa Mtume akatoka huyo, Mama Aisha akajiuliza anakwenda wapi yule, lakini hendi kwa wakeze, hendi kwa wake zake yule. Kwa hiyo Mtume akaenda, lakini Mama Aisha usiku huo kamfuata nyuma, na hapo hapo ilipo nyumba Mama Aisha na alipo makaburi ni kama hapa na hapo barabarani. Tumefahamiana eh? Sasa Mtume yuko mbele, Mama Aisha kumbe yuko nyuma, anampeleleza anakwenda wapi. Sasa Mtume akawaombea dua watu wa Baqi pale makaburi yale, lakini huko nyuma anamuona yule Aisha, kwa sababu Mtume alikuwa akiona mpaka kilicho nyuma, hasa anaposwali anamuona mpaka mtu wa mwisho, ama anachezea ndevu, anachezea tumbo, nywele, anamuona. Sasa Aisha akadhania haonekani, akamuona Mtume yule kaingia kwenye makaburi. Ndo hakuna mawe kule, nyie hamjaenda, lakini hakuna mawe kwa hapo baina ya nyumba ya Mama Aisha mpaka hapo Baqi, ni sehemu ya wazi kabisa. Kwa hivi sasa ndo zaidi, kwa sababu imejengwa na taizi zake. Mtume anarudi akaona kivuli kwa mbali cha mtu, tumefahamiana eh? Kumbe Mama Aisha yule. Hapo muona anarudi akazungusha, halafu akaingia nyumbani mwake. Aisha akapanda kitanda mwanzo, kanahisi kama hajaonekana. Mtume anaingia na nguruma, kumbe ujanja tu. Akaitwa mara ya kwanza, akaitwa akajidai kushtuka, kumbe Mtume kamuona. Tumefahamiana eh? Kuonyesha kwamba Mtume alikuwa anatembelea makaburi katika nyakati zote mwenyewe anapoamua. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallama, fi lhadithi sahihi, katika hadithi sahihi amesema, kuntu nahaitukum, nilikuwa nikimkatazeni nyinyi, an ziyarati lkuburi, kutokana na kuyatembelea makaburi, fazuruha, hivi sasa yatembeleeni. Kwa nini? Fa innaha tudhakirukum lakhira, kwa sababu kutembelea makaburi hali hii itamkumbusheni akhira. Na Mtume akahimiza baada ya hapo udul mardha, akahimiza kuwatembelea wagonjwa, lakini vile vile na kuyazuru makaburi, kwa sababu kaona baadaye kwamba kwenda kuwatembelea wagonjwa na kuzuru makaburi na hata kufuata jeneza, hali hizi humkumbusha mtu akhira. Umefahamiana eh? Lakini hapo kabla Mtume alikataza hili kwa sababu aliona kuna mapungufu ya baadhi ya watu wanapofika makaburini huwa wanafanya yasiyotakiwa, lakini baadaye akaja akawaruhusi. Ama nisau, ama wanawake, fayukrahu, inakuruhishwa kwenda kuyatembelea makaburi. Tumefahamiana? Ama nisau, ama wanawake, fayukrahu, inakuruhishwa kwenda kuyatembelea makaburi. Msikilize vizuri hapo, maana siku hizi ndo zama zetu za mwisho. Ama nisau, ama wanawake, fayukrahu, inakuruhishwa kwenda kuyatembelea makaburi. Waqila, na kuna kauli, yahrumu, inakuwa ni haramu kabisa, lahunna, kwa wao wanawake, ziyaratuha, kwenda kuyatembelea makaburi. Liannaha madhannatu litabarruji, kwa sababu yule mwanamke liannaha madhannatu litabarruji wannawahi wa rafi laswati, kwa sababu ile kwenda kutembelea makaburi ni mara nyingi wale wanawake wanakwenda wakiwa wamejipamba, na mara nyingine huenda kule kusikitika wakafika kulia, wa rafi laswati, na kuinua sauti. Ile kwenda kutembelea makaburi ile madhannatu litabarruji, panakuwa pana dhana. Ukisema madhannatu inakuwa pana ni mahali pa dhana, ukisema madhinnatu inakuwa ni mara nyingi wale wanawake wanadhihirisha mapambo yao wanapokwenda kutembelea makaburi, lakini pia wanakuwa wanasikitika au kuomboleza, lakini pia kuinua sauti, hawajimiliki, mara wanalia kule kule, mara wanasema maneno na vitendo visivyofaa. Na linaloonyesha kuwa wanawake kwenda kutembelea makaburi ni karaha Na kuna kauli inasema ni haramu kabisa. Rawa Abu Dauda wa ghairuhu, amepokea hadithi Abu Daudu na asiyekuwa yeye, an Ibni Abbasin, kutoka kwa Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, kala, kasema laana Allahu zairati lquburi, amewalaani Mwenyezi Mungu wanawake wenye kuyatembelea makaburi. Laana Allahu zairati lquburi, amewalaani Mwenyezi Mungu wanawake wenye kwenda kuwatembelea makaburi, wenye kwenda kuyatembelea makaburi. Hadithi hii ipo. Ama ukirudi kwenye hadithi nyingine, mwanamke mmoja katika masahaba anasema kwamba Mtume ametukataza, lakini hakutilia uzito wa makatazo yake sisi wanawake kwenda kutembelea makaburi au hata kufuata janaiza. Lakini ala kulli hali, kama utaenda Madina, huruhusiwi kabisa wewe kama ni mwanamke kwenda kuyatembelea makaburi katika mava makuu pale Baqii. Mfahamiane, ukienda Madina wanaoruhusiwa kuyatembelea makaburi ni nani? Wanaume tu. Wanawake anaweza kuchungulia tu kwenye ukuta hivi, akiwa yupo karibu na maeneo yale kwenye vyuma vile, anaweza kuchungulia hivi, lakini hawaruhusiwi kwenda kuyatembelea makaburi. Kwanza kwa madhaifu yao, alafu na mchanganyiko unakuwa ni mwingi. Kwa hiyo wakiruhusiwa kwenda na wanawake, malengo yatabadilika na hayatofikiwa. Ukiwa una simu kubwa, angalia ziara ya makaburi kwenye video tuliyopiga pale Madina baada ya swala ya asubuhi, imeandikwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, makaburi ya Baqii. Utayaona yale makaburi yalivyo na wingi wa wanaotembelea pale, kiasi ambacho wanajazana hata pakupita inakuwa ni pagumu. Kwa hiyo wanawake hawaruhusiwi. Ima ichukuliwe ni karaha, ni jambo ambalo halipendezeshi, lakini pia kuna kauli inasema ni haramu, kwa sababu angalia, ikiwa wamelaaniwa wanawake wenye kutembelea makaburi, laana haiji ila kwa jambo la haramu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kishawakutia wanawake mfano wana nini, akawakataza. Sasa ni bora katika kauli mbili hizi, ni karaha, kuna usemi ni haramu, wewe uchukulie ni haramu na usende kama ni mwanamke kwenda kuyatembelea makaburi. Tumefahamiana eh? Walakin, lakini yusannu lahum ziyaratu kabri rasulillahi, inasuniwa kwa watu wote kulitembelea kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wayambaghi, na inatakikana, an yulhaqa bidhalika, yalahikishwe kwa hiyo kutembelea makaburi, kuburu baqiyati lambiyai, makaburi ya mitume waliobakia, wasalihina, na watu wema, kwamba inajuzu kwenda kuzuru makaburi ya mitume au watu wema, lakini sharitatan, kwa sharti, sharitatan, kwa sharti, alla yakuna tabarrujun wa ikhtilatun, isiwepo tabarruju. Tabarruju ni kujipamba, yule mwanamke yule anapotaka kutoka nyumbani akatia rangi ya mdomo, akatia poda yake ya kung'arisha uso au kubadilisha na mambo mengine, na akavaa nguo ambazo hata kikawaida ilikuwa hazivai. Hii ndio tabaruju, kutoka nyumbani na yule mwanamke akawa akajifanya mzuri, kama yeye atasalimika na mtihani, watakaomuona hawasalimiki. Kwa hiyo sharitatan, kwa masharti, alla yakuna tabarrujun, isiwepo kwa hao wanawake kujipamba ovyo, wakhtilatun, na mchanganyiko, wazdihamun, na msongamano, watisaku birrijali, na kushikamatana na wanaume. Ikiwa wanawake hiyo kulizuru kabri la Mtume mathalani watachanganyika na wanaume hawaruhusiwi, lakini kwa bahati nzuri hawachanganyiki.
Lakini pia warafu aswati, na kuinua sauti hawatakiwi wanawake, maana wanawake hii ndo kawaida yao. Ukienda ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliko wanawake zogo, hakuna utulivu, wanaume kimya, lakini wao ndani ya msikiti wanawake wanazungumza, tabia yao ndo hiyo hiyo ya kitoto. Maana akizungumza mmoja hasikilizwi, ila kila mmoja azungumze kama watoto wa kuku walioanguliwa, kila mmoja anapiga kelele. Warafu aswati, na kuinua sauti zisi halitakikani. Kinyume cha hivyo wasiende hata hilo kabri la Mtume. Mimma huwa madhinnatul fitna, mahali ambapo hupatikana fitina kubwa, wanawake kuinua sauti, kuchanganyika na wanaume, kusongamana, kushikamana, kujipamba ovyo. Mimma huwa madhinnatul fitna, mahali ambapo hapo ni penye fitina nyingi. Mimma huwa madhinnatul fitna, katika pale mahali ambapo, mimma huwa madhinnatul fitna, katika pale ambapo hupatikana fitina kubwa, ni mahali pa fitina kubwa. Wama aktharahu, na wingi ulioje wa kupatikana huo mtihani. Wama aktharahu, na wingi ulioje kwa unaopatikana katika fitina, fi ziyaratihinna, katika kuyatembelea hao wanawake makaburi. Wama aktharahu, na wingi ulioje wa fitina, fi ziyaratihinna, katika kuyatembelea wanawake hayo makaburi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kwa ujumla tunapata kwamba wanawake ni vyema wajizuie kwenda kuyatembelea makaburi kwa mujibu wa kauli mbili hizo, na mara nyingi yale yaliyoogopewa ndiyo yanayotokezea, na suna hiyo itathibiti kuwa ni ya wanaume tu kwa suali ambalo wanazuoni wote wanalikubali, lakini tu isihusishwe siku fulani kinyume na siku fulani, wala usihusishwe wakati fulani kinyume na wakati fulani. Tumefahamiana eh? Lakini pia tumeona kwamba ni sunna kulitembelea kabri la Mtume kwa wote, na pia inatakikana na yale makaburi mengine, wayambaghi an yulhaqa, inatakikana yakutanishwe, yalahikishwe kwa ile bidhalika, kwa ile kutembelea kuburu baqiyatil anbiyai, makaburi ya mitume wengine waliobakia, wasalihina, na watu wema. Ni sunna kwenda kuyatembelea pia makaburi ya watu wema, lakini sharti ifahamike, sharitatan, kwa sharti alla yakuna tabarrujun, isiwepo kujipamba ovyo kwa wale wanawake, wakhtilatu, na mchanganyiko, wazdihamu, na msongamano kibega mtu, watisakun, na kugusana, yani kukamatana, na kukamatana birijali, na wanaume mpaka wamegusana mikono yao, mabega yao, vifua vyao. Hapo wasije wakaenda hata ilo kaburi la Mtume. Warafu waswati, na kuinua sauti, kama watakubidi wanawake wapige makelele, wazuiliwe wasiende. Mimma huwa madhinatul fitna, pale ambapo hapo hupatikana fitina nyingi, kwenda kutembelea makaburi alafu wamejipamba watu, wamechanganyika, wamesongamana, wamegusana, wanapiga makelele. Wama aktharahu fi ziyaratihinna, na wengi ulioje wa hiyo fitna katika kwenda kuyatembelea hayo makaburi. Kama wanawake wangeliruhusiwa kule Madina kwenda kuyatembelea makaburi, basi fitina ingelikuwa ni kubwa, kwa sababu wanawake hawana ukimya, mara nyingi ni watu wanaojisahau na malengo yangelikosekana. Kwa hiyo kwa muhtasari huu tutaweka kwenye darasa letu hilo tukiwa kwenye mlango wa kuyatembelea makaburi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafia wa amalan saliha. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jamii almuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwati birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.